Kutoa ili watu wakuone ni kosa. Sawa sawa, alwasatia, kati na kati. Kwa hiyo akawaswalisha watu swala ndefu sallallahu alaihi wasallama, kudhihirisha toba na kurejea kwa Allah. Falamma faragha al-Mustafa, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, min munashadatihi, katika maombi yake, min munashadatihi rabbahu, katika maombi yake ya kumwomba Mola wake, wa munajatihi, na kumnong'oneza kwake Mola wake, tawajjaha ila nnasi yaidhuhum, akawageukia watu akawa anawapa mawaidha, wayubayinu lahum, na akawa anawabainishia wao, anna hadhihi alayati, kwamba aya hizi, alama hizi, matukio haya, yursiluha Allahu, anayaleta, anayatuma Allah subhanahu wa ta'ala, ibratan liibadihi, kwa ajili ya mazingatio kwa waja wake, watadhkiran, na hali ya kuwa ni ukumbusho, watakhwifan, pia kwa ajili ya kuwahofisha, liyubadiru ila dua, ili wafanye haraka wakimbilie katika kumwomba dua, wal istighfari, na kutubia, wa dhikri, na kufanya na kumtaja Allah, wassalati, na kuswali. Akasema wataqaddamat ahkamu hadha alhadithi billadhi qablahu, ahkam na faida za hadithi hii zishatangulia katika hadithi iliyokuwa kabla yake. Qala Ibn Daqiq al-Eid, al-Imam Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah akasema, qauluhu, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fafza'u, kimbilieni kwenye swala. Al-Imamu Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah akasema maneno haya ya kuhimiza watu wakimbilie kwenye swala, isharatun, ni ishara, ila almubadarati, ni ishara ya kufanya haraka, ila ma umira bihi, kuyakimbilia yale ambayo yameamrishwa. Watanbihun, pia maneno haya ni uzindushi, ala aliltijai, ni uzindushi wa kuelekea ila Allah, kuelekea kwa Allahu Ta'ala. Ni kuwazindua watu, maneno haya ni kuwazindua watu wafanye aliltija, kumwelekea Allah jalla wa ala. Wakati gani? Inda almakhawifi, wakati wa hofu. Wakati wa hofu mtu anatakana amkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, aswali, afanye adhkari, amlilie Mola wake. Mvua inanyesha ya upepo, maji yanajaa, usikae kupiga makelele, tulizana, tubia, mtaje Allah, ndio jambo la sawa. Bidua, kwa kumwomba Allah, wal istighfari, na kutubia. Wa isharatun, lakini pia maneno haya ni ishara, ila anna dhunuba, ni ishara kwamba madhambi tusabibu albalaya wal uqubati alajilata wal ajilata, ni ishara kwamba madhambi yanasababisha mabalaa, pia madhambi yanasababisha adhabu za duniani na akhera. Alajilata, adhabu za dunia, wal ajilata, na za akhera. Wa isharatun, lakini pia vile vile maneno haya ni ishara, ila anna al-istighfara, kwamba kufanya istighfari, wa taubata, na kutubia, mambo haya mawili sababani, ni sababu mbili, limahwi dhunubi, ni sababu za kufutiwa madhambi, wa sababun, pia ni sababu, lizawali makhawifi, ni sababu za kuondoshwa mambo yenye kuhofisha. Watu akiyafanya haya ni sababu ya kuondoshewa lile tukio la hofu ambalo wameliletewa na Allah, kwa sababu tayari mshanyenyekea, mnaswali, mnaomba dua, na ndio alichokuwa nakitaka Allah, watie hofu, mrejee kwake. Huko kuomba dua, kutubia, ndio marejeo yenyewe.
Kwa hiyo Allah analiondosha lile tukio kwa sababu malengo yamefanyaje? Yamepatikanwa. Na hapa huwa hatuachi kutahadharishana. Tuna vita kubwa sana katika ulimwengu wa leo, ulimwengu uliofunguka. Watu wakabobea katika hizi elimu za kilimwengu, wakajiona wamesoma kwelikweli, mpaka wakawa wana challenge nusus za Qur'ani na Sunna, kwamba matukio yanatokea, badala ya watu kuhimizana kurejea kwa Mola wao, wanadanganyana kwamba ni tabia ya nchi, sijui hali ya hewa, sijui mawingu yalifanyaje. Kama ni tetemeko wataambiana sijui kuna miamba huko chini imegongana. Hawaambiani kwamba hii ni kwa sababu ya madhambi. Watu wakishapewa zile sababu za kimazingira, ni nani atarejea kwa Mola wake? Hakuna. Kwa yale malengo hayapatikani, yale malengo hayapatikani ya kurejea kwa Allah. Kwa hawa mashaitani wa kibinadamu hawa, baadhi yao wanaojiita wanasayansi, basi wale Waislamu wazungumze, kwa sababu tulitangulia kule mwanzoni kwenye mukaddima, Al-Imam al-Bassam alieleza kwamba Uislamu haupingi hizi sababu za kimazingira, ama kuzijalia ni hizo tu na kuzipuuza sababu za kiroho, hili ndiyo kosa na ni jambo linaweza kumpelekea mtu katika ukafiri. Kosa sawa ni kuwaambia watu ni kweli vipimo vyetu vinaonyesha kwamba hizi mvua za El Nino hizi zimesababishwa na mkondo wa bahari. Si ndio wanavyosemaga mkondo wa bahari huko huko wao wameuona mkondo wa bahari ndio umesababisha. Lakini pia huo mkondo wa bahari una mwenyewe ambaye ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo aliyeutengeneza huo mkondo wa bahari ndio huyo ambaye sisi tunamuasi. Kwa hiyo turejee kwa Allah. Sasa maneno haya yazungumzwa na wanasayansi. Taambia tu watu wasiwe na hofu. Angalia, hii ni lazima watu wawe na hofu. Anakuja mtangazaji pale hajielewi na kimini chake, wananchi wanaombwa wasiwe na hofu. Wanaombwa na nani? Sasa ujinga. Ni mambo tu ya kawaida, tabia za nchi. Kwa hiyo watu watulizane. Kwa mwenye uzinzi wake aendelee, mwenye ulevi aendelee. Serikali imechukua hatua za haraka. Haya mambo maulama wanatahadharisha sana, kwa sababu ndio yaliyoenea hivi leo. Bali ukisimama wewe ukawaambia watu kwamba tutubie, unaonekana kama vile ni darueshi fulani. Sasa maustadhi bwana hawajaenda shule. Haya ni mambo ya kisayansi. Anazungumza nini? Yaani inaonekana kituko. Haya ni mambo ya kisayansi bwana. Kwa hiyo atasikilizwa mwanasayansi fulani, sijui dokta nani huko kafiri, pengine wala si Muislamu, huyo ndo atasikilizwa na watu wataona kweli amezungumza pointi, sababu amefafanua lile limkondo la bahari, ndio watu watamuelewa huyo. Hizi aya na hadithi mashekhe wakija nazo wanaonekana maustadhi bwana, unajua wengi wao waliishia la saba, walipofeli ndio wakapelekwa madrasa. Allahu musta'anu alayhi tiklan.